Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Sasa ninachokumbuka ni kwamba wakati nilipokuwa niko ubalozi wa Marekani nafanya kazi, tukawa tumekwenda Washington DC kikazi. Nilipokuwa niko pale ilitokea kwamba tu wakati ule na ni Mheshimiwa Mkapa, rais wetu wa awamu ya nne, wa awamu ya tatu, sio ya nne, sorry, wa awamu ya tatu, alikuwa amekuja Marekani kutembelea Marekani. Sasa mimi kawaida nilikuwa nikienda Marekani kikazi, kitu cha kwanza nilikuwa nakwenda ubalozi na ripoti kwamba mimi ni Mtanzania, niko hapa, nimekuja kikazi. Kwa hiyo nilikuwa nimekwenda ubalozini, nikakutana na balozi wetu wakati ule na nikamwambia kwamba mimi niko hapa. Sasa baada ya siku mbili tatu nilimpa contact yangu, akanipigia simu, bwana, Mheshimiwa Rais anakuja, kwa Watanzania wote nawakaribisha mje nyumbani. Na nyie akina mama njooni mapema mumsaidie mke wangu kutayarisha mambo. Tulikuwa na chakula cha pamoja pale. Kwa mimi sikuchelewa, nikaomba ruhusa kazini. Siku ile ilipofika, ilikuwa siku nakumbuka ya Ijumaa, nikaenda kwa balozi, tukasaidiana na mama pale kutayarisha mambo vizuri. Jioni tukawa tuko pale Tanzania, tuko tumevaa nadhifu Kitanzania, maana rais wetu anakuja. Basi alipokuja pale na yeye nikawa katika wakaribishaji wageni. Nafikiri mimi wanapenda sana kufanya vitu vya protocol. Kwa hiyo nikawa tayari mimi nishajitolea nakaribisha wageni wa Tanzania wengine wanaingia na wakaribisha. Basi nikakutana, nikapata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Rais. Akaniambia unafanya nini huku? Nikamueleza, akasema no, kuna urudi nyumbani, wewe unafanya kazi huku kufanya nini? Nenda kafanya kazi nyumbani. Nikasema nimekuja mara moja kwa mafunzo. Basi baada hapo nilipomaliza ile mafunzo nirudi nyumbani, na akani encourage sana niombe kazi TRA kwa sababu mamlaka ya mapato ndio ilikuwa inaanzisha. Kwa hiyo nilifanya hivyo alivyo ni encourage Mheshimiwa Rais wetu wakati ule ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki, namshukuru sana kwa sababu career yangu ilikuwa ni mwaka 95 ambapo alinionana naye. Na mwaka wa 95 nilipoonana naye ndio aliponiambia kwamba kwa nini usifanye kazi serikalini? Kwa nini usifanye, mamlaka ya mapato inaanza. Na ningependa sana kuona mtu kama wewe ni mmoja wa wale waanzilishi. Yaani akani encourage. Kwa kutokana na alivyo ni encourage kunishauri, kwa kweli nikasema hivi kama rais, mimi mtu mdogo kama mimi. Alafu rais anakuambia wewe, you are so smart. Kwa nini usije kufanya kujenga taifa lako kufanya kazi? Kwa niliporudi mara moja nilifuatilia, nikaelekezwa kwamba nilienda mpaka TRA actually pale, nikakuta wale waliokuwa wameanza kuweka vitu ili mamlaka ianze, wakanielekeza kwamba sasa hivi kuna nafasi hizi na hizi, hizi na hizi. Sasa walipokuwa wameweka pale nikasema, sasa mimi natoka tu huko. Unaomba pakubwa sana. Mimi nikaomba kuwa deputy commissioner na nikaitwa kwenye usaili. Kwa tuliitwa wengi, nafikiri tulikuwa watu kama 7 8, nikaitwa kwenye usaili pale hoteli ya Kilimanjaro, nikafanya usaili na baadaye nikaandikiwa barua kwamba nimeteuliwa kuwa naibu kamishna. Wakati ule niliteuliwa kuwa naibu kamishna wa expenditure, maana matumizi, nikiangalia fedha za ndani za TRA. Basi ndo safari yangu ilivyoanza kufanya kazi katika serikali. Nilianzia hapo TRA. Kwa mwaka 99 TRA, 96, TRA ilianza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa katika wale makamishna waanzilishi, na mimi nitasema na mimi nilikuwa mmoja wapo. Na mimi nilikuwa mmoja wapo nikiwa naibu kamishna. Lakini mwaka mmoja na nusu baadaye niliteuliwa kuwa kamishna. Wakati huo vyeo vyote vilikuwa ni kamishna. Sasa hivi wamebadilisha, kuna wa directors na commissioners. Wale wanakusanya kodi ni commissioners, wale wanaofanya kazi zingine za kiutawala ni madirector. Lakini wakati huo vyeo vyote vilikuwa ni makamishna. Kwa mimi nilikuwa kamishna wa kwanza wa fedha Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Walipoanzisha idara ya fedha, mimi nilikuwa ndo kamishna mwanzilishi wa idara hiyo ya fedha. Kwa hiyo ndo safari yangu ilivyokwenda. Ni kwa ufupi niseme nilifanya kazi toka hiyo mamlaka ilipoanza 96 mpaka mwaka 2000. Nakumbuka ilikuwa ni siku ile rais alipoapishwa kwa awamu yake nyingine. Nilisema labda alikuwa anatoka njiani kutoka kuapishwa, sielewi. Manake nakumbuka ile siku alipokwenda kuapishwa uwanjani, usiku ule wa kwanza alimteua AG, Attorney General Chenge. Alafu utangazo la pili la mteuzi mwingine ni kama mimi Accountant General. Nikateuliwa kuwa Accountant General, yani mhasibu mkuu wa serikali. Kwa sasa nikawa ndio nimeingia ndani ya serikali kabisa kuwa mhasibu mkuu wa serikali. Sikuwa nimetegemea kama ningefika huko. Nilijiuliza mara mbili mara tatu, mimi Accountant General. Lakini mimi ni mhasibu na nimesoma mhasibu ni CPA Blandina Nyoni. Kwa hiyo nikasema nitaweza, Mungu atanisaidia, nitaweza. Kwa hiyo ndo safari yangu ilivyoanza. Nikiwa bado sijawa mtu mzima, nikawa kamishna, naibu kamishna, kamishna, nikaja kuwa mhasibu mkuu wa serikali. Kwa hiyo nikateuliwa kuwa mhasibu mkuu wa serikali. Ilinichukua muda sana, yani nilikuwa natamani kwenda kukataa ile kazi. Sasa ni watu wakaanza kuniambia, wewe rais akikuteua huwezi kukataa. Alafu mimi nikawa nasema mimi sijawahi kufanya kazi serikalini, sitaweza. Yaani na sita. Lakini watu wa kamishna wangu mkuu marehemu Melkizedek Sanare akaniambia, utakwenda, rais amekuteua, utakwenda, usiniletee matatizo. Kesho uende kuripoti asubuhi. Kweli siku alivyo ni maana nibaki nimekaa kule, nimekaa na saa moja nifanye handover, lakini handover yenyewe inachukua muda mrefu. Kule katibu mkuu Wizara ya Fedha ananipigia simu, mama unataka kuripoti kazini? Naambia nipe wiki moja nifanye handover. Sana no no no. Njoo ripoti kwanza alafu rudi kufanya handover. Kwa hiyo ndo hicho ni ikabidi ni baadaye sasa ampigie kiongozi wangu wa kazi kwamba huyu bwana vipi, lazima rais akishakuteua uwezi. Nakumbuka wakati huo hata aliyekuwa msaidizi wa rais wakati huo nilimpigia simu nikasema hivi naweza kukataa? Akaniuliza kwa nini wewe mama we, kwa rais anakuteua unamkatalia, unajipenda? Nikamwambia sasa unajua mimi naogopa nisije nikaenda alafu kazi nisiweze kufanya vizuri. Sasa usiogope. Mpaka akaenda akamwambia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akasema huyo ndo ninayemtaka. Kama mtu unamteua, sijawahi kuona mtu anakataa kazi akiteuliwa. Ukiona mtu anakataa kazi huyo anafaa. Basi akaja akaniambia, bwana rais amesema yeye wewe ndo unayefaa. Kwa hiyo lazima uende kufanya kazi. Na unajua, ngoja nikwambie dadangu, usikatae kazi. Nilikuwa sio kwamba nilikuwa sitaki, nilikuwa na feel like it's something ambayo iko above me, yani mhasibu mkuu wa serikali, serikali nzima ya Tanzania, najiuliza. Lakini baadaye nikasema nitaweza. Ule ulikuwa ni uoga tu, kwa sababu sijawahi kufanya kazi serikalini. Sasa nikawa naogopa kwamba hapa bwana nisije nikaharibikiwa. Na wakati huo ilikuwa ni wakati ambao kulikuwa yani ndio wakati wa mageuzi makubwa ya sekta ya fedha, mageuzi kila mahali ni mageuzi. Kwa hiyo nikawa nasema haya, ngoja basi na mimi nikawe pati ya mageuzi. Kwa sababu hata kuanzisha kwa mamlaka ya mapato ilikuwa ni pati ya mageuzi ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwa hiyo nikasema kama nimetake part hapa, ngoja nikatake part na kule. Kwa hiyo nikaenda hazina, ambako nilifanya kwa wakati huo, ilikuwa ni wakati kama nasema mageuzi, kuweka mifumo ya usimamizi wa fedha, mapato na matumizi ya serikali. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema nilikuwa mmoja wa watu ambao tulifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ya kihasibu na kuhakikisha kwamba fedha na matumizi ya serikali yanadhibitiwa inavyotakiwa. Nakumbuka wakati huo nilikuwa mhasibu mkuu wa serikali, sheria ya fedha inayotumika mpaka sasa ndio tulifanyia kazi, sheria ya fedha, kanuni zake, sheria ya ununuzi, kanuni zake, na tulifanya kazi na Benki ya Dunia, IMF na wahisani wengine ambao walikuwa wanatusupport kwenye mageuzi ambayo tulikuwa tunafanya katika sekta ya fedha. Namshukuru Mungu kuwa part and parcel, na mimi naweza nikasema nilifanya hiki nikiwa mhasibu mkuu wa serikali. Na kitu kikubwa nilipofika, wahasibu walikuwa bado wako nyuma kitaaluma. Nilichofanya kikubwa Nafikiri hata mkiongea na wale ambao walifanya kazi chini yangu, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nafanya maandiko mbalimbali ya kuomba fedha ili tuweze kuinua taaluma ya kihasibu, hasa kunyanyua hadhi ya wahasibu katika serikali. Nakumbuka ni wakati huo ni tuliweka program ya mafunzo kubwa sana, yani training program ya miaka 5 kuhakikisha wahasibu wote kwanza wanakuwa computer literate, lakini pia wanakuwa ni wahasibu ambao wanatambuliwa na Bodi ya Wahasibu Tanzania, kwa maana kupata CPA. Na nakumbuka nilikuwa nikiwahamasisha na hata kuwalazimisha. Nakumbuka kuna waandishi wa habari nyinyi mliniandika kwenye gazeti kwamba nalazimisha watu kusoma. Nilitunza ile gazeti, bahati mbaya leo sikuja nayo, nataka niwaonyeshe. Na wakati huo nilimelitunza mpaka leo. Niliandika kwenye gazeti moja kwamba mimi nalazimisha watu stendi haki kwa sababu nalazimisha watu kusoma. Nilikuwa so shocked, hivi mtu unaweza kumwandika mtu gazeti nalazimisha watu kusoma. Lakini kwa wakati huo ilikuwa ni issue kwa sababu nilikuwa nawalazimisha na nilikuwa nawaambia kabisa asiyesoma natoa miaka 3, maana ndio unakuwa umemaliza diploma ya uhasibu. Kama mtu atakuwa hana diploma kwenye idara hii, itabidi tumrelocate au tumrudishe utumishi, kwa sababu hatuwezi kuwa na wahasibu ambao hawajui hata wanachofanya. Nakumbuka wakina mama wenzangu walikuwa wanakuja, mimi na watoto. Nikamwambia hata mimi na watoto, nimesoma nikiwa na watoto. Kwa hiyo unaweza kusoma tu, inawezekana. Mwingine anakuja anakuambia mimi mume wangu anaumwa, yaani anatunga tu sababu. Namwambia atapona tu, Mungu atamsaidia atapona, lakini lazima usome. Mwingine anasema mimi mwaka huu nina matatizo sana. Yaani walikuwa wanatoa, lakini hao wote waliosema hivyo baada ya kwenda kusoma walifanya vizuri, walifaulu na wakarudi kunishukuru kwamba mama, tunashukuru sana, ile lazima yako imetusaidia, sasa leo tuko watu tofauti. Lakini ni kwamba moja ya program kubwa ambayo tulifanya ilikuwa ni program ya maboresho, hasa maboresho ya tukianza wewe wenyewe kujinoa kitaaluma tuweze kufanya kazi vizuri. Nilisimamia sana kuhakikisha kwamba wahasibu wanapata elimu inayotakiwa na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi inavyotakiwa, kuwanoa kwa kwenda kwenye long term training, yani mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, na kuhakikisha kwamba tuna taaluma ya wahasibu ambao ni wakaguzi wa ndani pia inatambulika serikalini. Nafikiri sasa hivi tuna Internal Auditor General. Wakati wangu ule ilikuwa haipo. Kwa kabla sijaondoka nihakikisha kwamba hii internal auditors serikalini wanatambuliwa, na nilipoondoka ndio idara ile ikaanzishwa kama independent idara. Lakini wakati wangu mimi nikiwa Accountant General nilikuwa na Assistant Accountant General anayesimamia internal audit, maana ukaguzi wa ndani. Na tulijitahidi sana tukaboresha system, tukaweza kufunga mahesabu. Ilikuwa nikikaa kwenye desk langu nikiclick tu button naweza kuona mwenendo wa matumizi, mwenendo wa nini. Yani ni kitu ambacho kilikuwa ni kama ndoto, lakini kiliwezekana wakati nikiwa pale, na naamini kwamba mpaka leo wenzangu wameboresha zaidi. Nitasemea sana kwenye uhasibu kwa sababu manunuzi yalikuwa na idara yake, Central Tender Board. Ndio wakati Wizara ya Fedha ilikuwa inafanya manunuzi kupitia Central Tender Board, manunuzi makubwa ya serikali. Kwa hiyo kwenye upande wa uhasibu, kusema kweli, kwanza nilipofika tulikuwa tuna hoja nyingi sana za ukaguzi. Unajua ukiona kuna hoja nyingi za ukaguzi maana yake kuna matatizo. Kuna hoja nyingi za ukaguzi nzito nyingi. Watu walikuwa wanafanya vitu kwenye makaratasi, kwenye marejista. Unajua vitu vya makaratasi, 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 mwisho wa siku hesabu zinaweza zisiwe sawa sawa. Lakini udhibiti pia ulikuwa sio mkubwa sana. Ndio maana hiyo ilipelekea kwamba kunakuwa na hoja nyingi sana za vitu hiki kufanya makaratasi. Record keeping pia ilikuwa iko poa, yani utunzaji wa kumbukumbu haukuwepo. Unaweza kukuta vitu vilifanyika sawa sawa, lakini kwa sababu kumbukumbu haipo, anapokuja mkaguzi lazima atasema kwamba mahesabu haya kwa kweli hayako sahihi. Kwa hivyo tulijitahidi sasa kwanza tulianza kufanya yani computerization, yani kuweka mifumo. Na unapo computerize unajua unaondoka kwenye ulimwengu wa makaratasi kwenda kwenye ulimwengu ambao hakuna makaratasi. Kwa hiyo kwa wakati huo tulikuwa, nilipofika mimi nilikuta kwamba tunafanya vitu viwili. Huku tunaingia kwenye mfumo wa kompyuta, lakini huku bado tunafanya kwenye makaratasi. Sasa ilikuwa ni changamoto sana kwangu mimi kuwafanya wale wahasibu niliowakuta wa serikali kwamba hamna kuandika kwenye notebook pembeni, kila kitu kinaingia kwenye Mfumo. Ukimwambia mtu anasema ngoja nicheki kwenye kompyuta, akicheka anasema ngoja nicheki kwenye leja, yani ana kitabu pembeni, register zile. Kwa hiyo nikaanza kuzifuta zile zisiwepo, twende pamoja huku. Tukishaweka mfumo wetu vizuri, basi tutaweza kuhasibu vizuri mapato na matumizi ya serikali. Kwa hiyo nilikuta kweli kuna changamoto. Changamoto mbili, kwamba watu hawana ujuzi upo, lakini bado wanahitaji kunolewa zaidi. Lakini pia kumbukumbu, utunzaji wa kumbukumbu ni hafifu, kwa tunahitaji tuweke mfumo wa kutunza kumbukumbu zetu vizuri. Unaweza ukakuta mtu umelipa lakini hamna hata karatasi uione, lakini ulipokuwa unalipa karatasi ilikuwepo. Kwa tulianza kuboresha kila sehemu, sehemu za kutunza kumbukumbu, sehemu za namna ya ulipaji, pia ufanisi katika ulipaji. Kama mtakumbuka wakati watu walikuwa wanakuja hazina wanajaa sana pale hazina. Kama walikuwa mwandishi wa habari siku hizo, nafikiri nyinyi mlikuwa bado hamjaingia, lakini kila siku waandishi wa habari walikuwa wanajaa hazina kuuliza kulikoni. Kwa tukaanza kuboresha mifumo ya ulipaji, kwamba unapo mtu ukimwambia njoo Alhamisi, akifika akute cheki yake iko tayari. Kwa hiyo nakumbuka pale tulikuwa na headache sana ya kulipa watu pension, wanazunguka, unakuta anazunguka na pension. Nakumbuka tulikuwa tunaandamana mpaka pale Ikulu mlangoni. Kwa sababu nini? Haki zao hazilipwi on time. Kwa kuweka mfumo ule, mfumo mzuri wenye ufanisi ulirahisisha sasa upande wa malipo, kwamba malipo sasa yakawa yanatoka angalau on time. Na sema angalau on time, ilichukua muda kutoa on time. Kwa wakati tuliboresha angalau watu wakawa wanaweza kupata malipo yao on time. Tukaweka mfumo mzuri kwamba hata mtu akija akisoma kwenye mbao zetu za matangazo anajua cheki yake iko tayari. Kwa sababu hundi zikiwa tayari tulikuwa tunabandika pale nje kwamba hundi ziko tayari. Kwa changamoto zile ndogo ndogo zilianza kupungua. Ukiritimba ule mdogo mdogo pia tukaanza kuua. Nakumbuka nikifanya mikutano ya wahasibu kila mwaka tulikuwa na mkutano mkuu wa wahasibu tukinoana namna ya kufanya huduma zetu ziboreke zaidi na pia kuto kuwarudisha watu njoo kesho, kesho kutwa. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni kitu ni kero kubwa. Kwa ninachoweza kusema kwa wakati huo tujitahidi sana kuhakikisha tunapunguza kero ya watu kusubiri sana pesa, kusubiri sana haki zao kwa pale hazina. Nikiwa kama accountant general, nilikuwa mhasibu mkuu wa serikali, alikuwa ni pati ya timu ya wizara ambayo kama timu, siwezi kusema peke yangu, kama timu ya wizara, wakiwemo wakurugenzi wakuu wa idara, wakiwemo watu wa Central Tender Board wenyewe. Tulikaa kama timu tukafanyia kazi hii sheria ya ununuzi. Sijui kama manunuzi ni sahihi, lakini sheria ya ununuzi. Ikatengenezwa ile na pia kanuni zake zilikwenda sambamba na utengenezaji wa kanuni, tukipata usaidizi mkuu sana wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kama unavyojua sheria zote zinapita katika ile ofisi. Kwa hiyo tukipata ununuzi mkubwa, tukipata usaidizi mkubwa, sio ununuzi mkubwa, usaidizi mkubwa. Kwa kweli tulifanya kazi kubwa. Ninachokumbuka mimi kwa miaka yangu mitatu au minne ya kwanza katika nikiwa hazina, hakuna siku nilirudi nyumbani kabla saa 6 usiku. Hakuna siku. Na nakumbuka kuna mwaka 2001, Disemba ya mwaka 2001, Christmas yote tulikuwa tunafanya kazi ofisini. Wakati watu wako wanasherehekea, sisi tulisherehekea ofisini. Nakumbuka siku ya tarehe 25 ndo tulimaliza Kiingereza ku migrate mtandao wetu kutoka version moja kwenda version nyingine ambayo ni bora zaidi, ili tuweze sasa kutoa mahesabu yetu vizuri mwaka 2001 Juni. Kwa hiyo tulifanya kazi Christmas nzima yote, sikukuu zile zote mpaka tarehe 2. Mwaka mpya tumesherehekea tukiwa ofisini, Christmas tukiwa ofisini, tukifanya kazi tena kwa furaha yote, wala utafikiri yani ukija saa 8 ya usiku pale kwetu ilikuwa ni kama mchana. Tukifanya kazi kwa moyo wote kwamba tumalize hiki kitu ili tufanye kazi bora. Kwa hiyo ninachokumbuka kwamba mimi masaa yangu ya kazi nilikuwa naanza kazi saa 12 mimi nishafika mjini. Wakati nilikuwa mhasibu mkuu wa serikali nilisahau hata kwenda kanisani. Mimi ni Mkristo, nilikuwa nasali sana, lakini nilijikuta kwamba saa ambayo nataka niwe kanisani tayari nimeshafika ofisini, kwa sababu kuna mambo ambayo yamejipangilia, nina deadline ambazo lazima nizifikishe. Kwa wakati huo kwa kweli tulifanya kazi sana, na nashukuru timu yangu na wenzangu katika wizara ambao tulikuwa nao katika wizara ya fedha. Tulifanya nao kazi kwa kweli kwa bidii sana, masaa yote mpaka usiku, mpaka saa ngapi, tukisaidiana kuweza kukamilisha kazi ambayo iko mbele yetu.
Na baada ya hapo ndo mheshimiwa akampendeza, mheshimiwa akaniteua kuwa katibu mkuu. Nilimshukuru Mungu kwa sababu nao ni kazi. Nilimshukuru Mungu kwa Mungu wangu hajaniacha, anazidi kunipaisha juu. Kwa hiyo kusema kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu kwenye career ya kazi za serikali nilifika kwenye top level.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.